Baada ya kupokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mchekeshaji pamoja na mshereheshaji MC Pilipili hivi siku ya leo, kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu nini chanzo cha kifo chake, nini kilichopelekea MC Pilipili akafariki dunia. Lakini tunaweza kusema taarifa ambazo rafiki yake wa karibu au tunaweza kusema ambaye alikuwa karibu na familia nzima ya MC Pilipili ni rafiki yake au mshereheshaji mwenzake MC GARAB. MC GARAB ameweza kupigiwa simu na Ayo Media na amezungumza kuhusiana na nini ambacho kimetokea, lakini sababu kubwa ambayo imepelekea MC Pilipili akafariki dunia bado haijatajwa, hatujajua, labda alikuwa anaumwa, alikuwa anajikaza, kwa sababu tunafahamu jioni ya leo alikuwa ana shughuli ambayo alitakiwa aende akaishughulikie kama ambavyo tunafahamu kazi zake za ushereheshaji. Sasa MC GARAB ameweza kuzungumza wazi na kudai kwamba hata yeye binafsi halikuwa hafahamu, lakini pia hajawahi kujua kwamba labda alikuwa anaumwa au kuna chochote ambacho kiliwahi kumtokea kikapelekea ghafla tu akafariki, kwa sababu imetokea ni ghafla. Na MC GARAB anakuambia alianza tu kujisikia vibaya, baadaye akaanguka chini, wakaamua kumpeleka hospitali, lakini baada tu ya kufika hospitali ya Dodoma ikashindikana, madaktari wakamwangalia wakafahamu tayari ameshafariki na ikatokea hivyo. MC GARAB ameweza kutoa taarifa zake hizo na kudai kwamba hakuna sababu yoyote iliyopelekea kifo chake, bali ilikuwa ni tarehe yake na Mwenyezi Mungu tayari alishaona kabisa siku hii ilikuwa ni siku ya MC Pilipili kutwaliwa. Hivyo basi ametwaliwa, lakini hakuna sababu ya msingi labda iliyopelekea kuumwa au chochote. Hakuna chochote ambacho kimeweza kumpata MC Pilipili, na badala yake tunaweza kusema moja kwa moja Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, kwani MC Pilipili alikuwa ni MC ambaye anajua ni nini ambacho anakifanya katika maisha yake, kwa sababu hakuna jambo zuri sana kama mtu kutanguliza ibada. MC Pilipili hakuna shughuli yoyote ambayo anaianza bila kuanza na ibada. Lakini pia tunaweza kujivunia yeye kwa sababu mara nyingi sana, hata siku ya leo, asubuhi ya leo aliweza kuposti posti ya ibada. Ukipitia katika akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story aliposti ibada, ambapo tunafahamu yeye ni muumini kwa kuhani Musa, ambapo kanisa hilo lipo pale Kimara Temboni. MC Pilipili alikuwa anaabudu pale, na mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anazungumza mambo ya Mungu, lakini pia mara nyingi katika mambo yake yote amekuwa akimshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo limeendelea kuwapa matumaini wale wapendwa wake ambao wamehuzunishwa na kifo hichi. Lakini pia tunaweza kusema kama taifa tumeweza kupoteza basi jembe, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia safari ya MC Pilipili tangu ameanza mpaka leo hii, unaweza kusema kweli alipambania maisha yake na alifanya mambo mengi sana makubwa, na mpaka kufikia hivi siku ya leo ametimiza miaka 40 tu ya kuishi hapa duniani. Mwenyezi Mungu akampenda zaidi na zaidi. Tunaweza kusema nini? Hatuna la ziada la kusema. Mwezi uliopita tu hapo alisherehekea birthday yake, lakini mwezi huu wa 11 tayari ametwaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kufuatilia media hii ya Bongo Choice kwa sababu tutaendelea kukuletea habari na taarifa ambazo zinaendelea huko msibani na ambacho kitatokea kuanzia sasa hivi.